Kwanza mimi nichukue fursa hii sana kuwapongeza wataalamu wetu wanaosimamia ujenzi huu. Serikali ilileta hapa pesa za tozo shilingi milioni 500, milioni 200 kwanza na baadaye kwa hatua ya ujenzi zitaongezwa nyingine kwa ajili ya umaliziaji. Kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Zingiziwa. Kama unavyojionea, Zingiziwa walikuwa na zahanati ambayo inafanya kazi sasa, na kwa ongezeko la makazi la watu wa eneo hili, ile zahanati ilikuwa inazidiwa na wagonjwa. Kwa hiyo kwenye ilani ya uchaguzi tuliahidi hapa tutajenga kituo cha afya, na tumshukuru sana rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuletea fedha, na fedha hizi kama unavyoona zinafanya kazi ya ujenzi wa majengo haya kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Kituo hiki kikamilika kitahudumia wananchi wa kata hii ya Zingiziwa ambao awali hapo ilikuwa wanafuata huduma za afya kwenye kituo cha afya pale Nguvu Kazi Chanika. Kwa kituo hiki kikamilika kitakuwa kimewasogezea wananchi huduma karibu zaidi na makazi yao, kitakuwa kimesaidia kuwapunguzia adha ya kupata matibabu mbali, lakini kitakuwa kimewaongezea wananchi huduma za jamii kwenye maeneo haya.